Na anasema vile vile Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Au kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, tuende katika dalili za hadithi zilizokubaliwa na maulama wa hadithi zinazothibiti kwamba mtu atakayekufa akiwa bado ana madhambi makubwa, basi huyu ataingia motoni akae humo milele. Hadith ambazo zipo katika Muslim na Bukhari na wengineo, ndiyo itakuwa muradi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mada ya leo. Kwanza kabisa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum idha mata, anapokufa mmoja wenu, urida alaihi, vyakula baada ya darsa, darsa muhimu leo. Inna ahadakum idha mata urida alayhi maq'aduhu bilghadati wal ashi, mmoja wenu anapokufa huoneshwa pahala pake asubuhi na jioni, makazi yake. In kana min ahli aljanna, kama ni katika watu wa peponi, fa min ahli aljanna, anaoneshwa makazi yake yale pale pale, ndio utakuwa baada ya kufuliwa peponi. Allahumma ij'alna min ahli samini amin. Wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar, na kama atakuwa ni katika watu wa motoni, anaambiwa pale ndiyo pahala pako, siku ukifuliwa utaingia pale. Swali la kujiuliza ndugu zangu Waislamu, yule ambaye atakayeingia motoni alafu atoke, ataoneshwa kikazi gani? Mmezingatia? Ataoneshwa makazi gani? Hivi ataambiwa ukitoka pale utakwenda pale? Mbona haijathibiti kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi kuna hadithi iliyokuwa hata dhaifu inasema mtu anaoneshwa makazi yake motoni, alafu ukimaliza pale, ukishateswa ukatakaswa, utakwenda kule? Upate ndugu yangu Muislamu.